Tunamshukuru Mungu kwa kuweza kufika huku kwenu mkanda wa Udekwa na kuweza kufanya tukio hilo hapa kwenu. Msalaba wa hija umefika kwenu, na msalaba huu unaenda kukamilisha kile ambacho tumekuwa tukikisali kwenye sala zetu. Na hivi kwetu sisi wana Ifua tunaalikwa kwenda, kama mtaweza kufika Udekwa, kutakuwa na mkesha kwa ajili ya kuadhimisha haya mafumbo makuu ya ukombozi wetu. Ni hija ambayo kanisa zima la ulimwengu limeamua ifanyike. Ni jubilei ambayo inafanyika ikiwa na kauli mbiu hiyo ambayo tumeisema, Jubilei 2025 mahujaji katika matumaini, na mahujaji katika matumaini, Jubilei 2025. Sisi ndani ya parokia yetu na ndani ya jimbo letu kwa ujumla, wakubwa wetu wa kanisa wa Baba Askofu wameamua tufanye hija kwa kupitisha huo msalaba wa jubilei dhidi ya utumwa wa dhambi. Tulikuwa watumwa wa dhambi tukapata uhuru, na hivi uhuru huo ulipatikana kwa njia ya mti wa msalaba. Tuliingia utumwani kwa sababu Adamu wa kwanza, binadamu wa kwanza alitenda dhambi au alianguka kwa kula matunda katika mti. Maana uovu wetu ulianzia kwenye mti na ukombozi wetu ukaanzia kwenye mti ambao ndio mti huo wa msalaba. Na hivi juu yake kulikuwa kuna wokovu ambao ndio sisi tunajivunia na ndio ushindi wetu, ndio uhuru wetu. Tumewekwa huru dhidi ya dhambi. Na hivi tunaendelea kumshukuru Mungu kwa zawadi hiyo ya kuwekwa huru, kwa zawadi hiyo ya ukombozi. Kwetu sisi hija hii inayofanyika, kama ambavyo tunajua, huwezi kwenda kuongea kwa kila kitu, lakini kwa ufupi kabisa, hija ni safari. Safari ya kutoka eneo moja kwenda sehemu, kwenda kukutana na Mungu. Na hivyo hata wenzetu kusikia hata kwenye maandiko matakatifu ukisoma vizuri, walikuwa wanafanya hija kwenda Yerusalemu, na Yerusalemu ndio sehemu pekee ambapo palikuwepo hekalu ambamo ndanimo walikuwa wanamwabudu Mungu. Na hivi mule ndimo walimokuwa wanakutana na Mungu. Na hivi hata sisi tunafanya hija hii kufika sehemu husika tuweze kukutana na Mungu kiroho, si kimwili, kiroho. Na hivi hija yetu ya kiroho itusaidie tuweze kufanya safari za kiroho kutoka mazingira au kutoka maeneo ambayo tupo, ili tuweze kwenda kwenye maeneo mengine ambayo tunaweza tukakutana na Mungu, kutoka kwenye hali zetu ambazo hazijawa na mfungamano na Mungu, ili tuweze kufikia hatua ambayo ina fungamano na Mungu. Na ndiyo maana ndani ya parokia yetu Mheshimiwa Baba Paroko ameamua kwamba hija hii tuweze kusafiri na wenzetu ambao kwanza hawakuwa kwenye masakramenti, kutokana na sababu ambazo ziliwafanya wao washindwe kuendelea kushiriki kwenye sakramenti, waliweza kutoka. Na hivi walienda mbali na mwili wa fungwa Kristo, yaani kanisa. Hawakuwa na fungamano na mfungamano mzuri na kanisa. Na hivi tunajua kuna wengine ambao walishabatizwa, walipata komunyo, wakapata na kipaimara, na wengine walifunga ndoa, ila si washiriki katika matakatifu ambayo mama kanisa anaendelea kuyatoa kwa ajili ya utakatifu wetu sote. Na hivi hija hii paroko ameamua kwamba tufanye safari pamoja na hao wenzetu ambao waliondoka, hawakuwa na mfungamano na kanisa, ili waweze kurudi tena na katika uhusiano ule ambao waliupoteza, uhusiano mwema na kanisa au mfungamano na kanisa kwa njia ya sakramenti hizo. Na hivi tunafanya hivi, na ndio maana tunawaalika kwamba jioni ya leo huko Udekwa kutakuwa na mkesha mpaka asubuhi. Tutakuwa na mashauri ya wale ambao tayari tulishaanza kuongea nao kwa ajili ya kurudi kwenye masakramenti. Hata sisi hapa Ifua tunajua si wote ambao tumefungamana na kanisa kwa upekee katika masakramenti, si wote tupo. Na hivi limetuondoa au limeondoa muunganiko wetu na kanisa, linatufanya tusiwe karibu na kanisa kutokana na sababu ambazo kimsingi Sio kanisa ambalo limetutenga, ila sisi wenyewe tumeamua kujitenga. Na ndio maana daima Mungu hatutengi sisi, ila sisi tunajitenga na yeye. Na hivi tunawaombeni na nyinyi wale ambao najua wapo wengi ambao wameandikisha ndoa, tunawashukuru na tunawapongeza kwa kuamua hivyo, kwamba hata ndoa yenyewe si tu swala la kuchukua mwanamke au mwanaume na kuanza kuishi pamoja kwa sababu mnazaa watoto basi mnaona kama ni sahihi tu. Inafungamana vipi na Mungu? Vinginevyo hatutatofautiana na wanyama wengine ambao tunajua hata paka wenyewe wakikusanyana wanaweza kuzaa mtoto, si ndio? Sasa tusiishi kama paka, tuishi kama binadamu, tuishi katika lile mfumo au umbile lile ambalo Mungu mwenyewe aliliasisi kuanzia mwanzo wa uumbaji wetu, kwamba mwanadamu, mama au mwanamke aishi pamoja na mwanamume mmoja, na hawa wawili, hakusema hawa watatu, hawa wawili wawe mwili huu mmoja, sio.